Na utayari wa wananchi kushiriki kwenye kujiletea maendeleo, serikali imeandaa mpango wa taifa wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi bottom up wa mwaka 2022-2023 unakwenda mpaka 25-26 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kuwa kitovu cha maendeleo ngazi ya jamii na taifa kwa kutumia rasilimali walizonazo katika kuibua, kupanga, kutekeleza na kufuatilia shughuli za kijamii, kiuchumi, kiutamaduni na kimazingira. Mpango huu utasemwa sana hapa kwenye hili kongamano na mtauelewa vizuri sana. Mpango huu unalenga kuchochea na kufanya mageuzi ya kifikra, mtazamo na kiutendaji kwa timu ya wataalamu ngazi ya kata. Mageuzi ya kifikra, mtazamo na kiutendaji kuanzia kwa timu ya wataalamu ngazi ya kata, ambako Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema kule kwenye kata kule, kule kwenye kijiji, kule kwenye kitongoji ndio inatakiwa tukawashe moto wa mabadiliko ya fikra, na wa kutuongoza huku ni afisa wa maendeleo ya jamii, na lengo ni kuboresha utendaji wa timu hizi za kata na utoaji wa huduma katika sekta za elimu, afya, maji, nishati, mawasiliano, usafiri na usafirishaji, misitu na mazingira, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, uongozi na utawala bora.
Sasa kama tunao maafisa maendeleo, maafisa wa vijiji wale tunaita maveo, maweo, basi wawe wametoka kwenye chuo hicho wakasome, waone namna ya kushughulika na maendeleo ya watu. Vinginevyo wanaona kama tutachelewa kidogo tusipoipa nafasi kubwa sekta hii ambayo tunakubali ndio yenyewe katika maendeleo ya watu. Jambo la pili, hili la pili nalisema tu kutoka moyoni. Kama kuna mtu ambaye ni vizuri tukamwequip na vitendea kazi ni afisa maendeleo ya jamii, kwa sababu huyu ndio yule ambaye yuko pale na yeye katika mafunzo yake. I hope kwenye mjadala huu mtapata nafasi watuambie, kwani huko chuoni Tengeru hivi mnachofunza hasa ni kitu gani?
Ni uwasilishaji wa mada inayoenda kutazama mchango wa sekta ya maendeleo ya jamii katika kuwawezesha wananchi kiuchumi. Vile vile itawasilishwa mada inayotazama mpango wa taifa wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi ambao ni mpango wa mwaka 2022/23 unaenda 25/26.
Na kwa wataalamu, jukumu letu ambalo tumepewa kitaifa ni kuredefine maendeleo ya jamii katika wakati tuliopo sasa, na tuhakikishe kwamba taasisi ambayo inasimamia jukumu hili sasa inalipeleka katika karne iliyopo sasa.
Lakini ni mojawapo ya taasisi 9 kati ya hizo 10 ambazo zinatoa mafunzo kwa eneo la maendeleo ya jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka 60 kumekuwa kuna mabadiliko mbalimbali ya kiutawala, kiutendaji, kisheria na kitaaluma.